Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Ashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salawatu rabbi wa salamuhu alayka habibi ya Rasul Allah. Amma ba'd, inna asdaqa al-hadith kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Usikum ya ibadallah bitaqwallah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awahusieni Waislamu kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo ndilo jambo tuliloachiwa ni mtume wetu, na kwamba kila mara tuhusiane kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kila tutakavyofanya tutarudishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alkayis man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut, wal ajiz man atba'a nafsahu hawa. Mtume anatuambia mwerevu, mjanja, hodari ni yule anayeangalia nafsi yake kwanza. Kila vilivyo wewe hujakamilika. Usimseme mtu, pengine wewe una makubwa zaidi, watu wanakustiri tu. Kwa hiyo hodari na mjanja ni yule ambaye anaiangalia nafsi yake kwanza kabla hajamwangalia mwenzake. Amila lima ba'da al-maut, alafu akafanya mambo ambayo yatamsaidia akifa, na yanafahamika mambo yatakayokusaidia, yatakayonisaidia mimi na yule baada ya kufa ni kumcha Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mwenyezi Mungu, watu washasema sana kumwogopa Mungu, alkhawfu ala aljalil. Kwanza umuogope Mungu, ujione kila ulipo Mungu uko naye. Walamalu bitanzil, kila utakachokifanya iwe Imeruhusiwa ni Qur'ani. Waridha bilqalil, na kutosheka na kipato kichache ambacho Mungu ndicho alichokupa. Walistidadi liyaumi rahim, na kuwa na maandalizi siku ile ambayo utakutana na Mungu. Maneno manne hayo ndiyo tunayoambiwa kumcha Mungu kumo katika maneno hayo, au kwa lugha fupi tu, kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asikuone pale alipokukataza kwamba hapa mimi sitaki ufike maeneo haya, lakini kinyume chake akuone sehemu aliyokuruhusu. Huo ndio ucha Mungu. Hakuna sababu ya kwenda kukaa baa eti unakunywa soda au kuna mtu unamdai. Utawatia tabu waumini. Waumini wakikuona utawatia shida, wewe si mahala pako hapo, na Mungu amekataa pasione watu hapo maeneo hayo. Tayib, leo tuna suratu Tin, watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani takwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghayru mamnun fama yukadhibuka ba'du biddin alaysa Allahu biahkamil hakimin. Suratu Tin maarufu kwamba atin ni mti wenye matunda ambayo yanaliwa, hizo tini ambazo zinaliwa. Kama wewe hujapata kuziona hapa kwetu, basi kwa wenzetu ni matunda yanaliwa mazuri tu, wana Misri, Palestina na nchi nyingine. Wazaitun, na mazaituni au mzaituni ndiyo yanayokamuliwa mafuta haya tunayouziwa, mafuta ya zaituni. Kwa hiyo tini, atinu alladhi yukalu, ni ile tini ambayo inaliwa au ni tunda la mtini ambalo linaliwa. Wazaitun, azaitun alladhi yu'sar, ni tunda la zaituni ambalo huwa likakamuliwa mafuta kama vile mafuta ya nyonyo, mafuta ya nazi. Na wamesema walisemaji kwamba atin masjidun fi Dimashq, pia ni kuna msikiti hapo Syria unaitwa Atin. Na Zaitun pia inanasibishwa Baitul Maqdis. Pia wamesema Atinu ni msikiti ambao masjidun banahu Nabii Allah Nuh, ni msikiti ambao aliujenga Nabii Allah Nuh. Kwa hiyo yote hayo iliyo kauli yenye na nguvu na sahihi ni tini ni matunda au ni mti una matunda yanayoliwa, na mzaituni ni mbegu ambazo zinakamuliwa mafuta. Kwa hiyo iwe ni Baitul Maqdis, jina hilo inaitwa nyumba, iwe ni msikiti kaujenga Nuhu, iwe ni jabali la Musa, vyote hivyo Havina uhakika zaidi ya kwamba tini na zaituni. Tini ni zile tunda ambazo zinaliwa na zaituni tunda ambayo yanakamuliwa mafuta. Mwenyezi Mungu kama tulivyosema mwanzoni kabisa wa siku ya kwanza ya Ramadhani, tulianza na aya au tangazo tukasema tutakwenda nalo, inna Allaha yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Kawaida ya Mwenyezi Mungu ana desturi ya kuumba anachokitaka na anachagua analolitaka. Anaweza akachagua mahala hapo ikawa ndio patakatifu, na akachagua mti ukawa ndio mtakatifu, na hata akachagua na nyumba ikawa nyumba hiyo ndio takatifu au tukufu. Na watu ni hivyo hivyo, na vitabu pia ni hivyo hivyo. Katika vitabu vinne Qur'ani ndiyo sayyid al-kutub, Injili, Zaburi, Taurat, Qur'an. Kachagua Mwenyezi Mungu Qur'ani ndiyo baba wa vitabu hivyo. Hata katika hadithi pia Bukhari na Muslim ndiyo vitabu ambavyo ni baada ya Qur'an. Kwa hiyo si ajabu kwa Mwenyezi Mungu kuwapia tini na zaituni. Mbona kuna matunda mengi tu, kwa nini hakuyasema? Yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, haulizwi. Atakachoamua Mwenyezi Mungu akisemee, sisi hatupingi wala hatuna haja ya kupata shida. Kwa nini mzaituni? Kwa nini tini? La, kwa nini wewe ni mwanadamu? Kwa nini wewe usiwe mnyama? Wewe una nafasi yako na mnyama na nafasi yake. Kwa hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, akiamua kuchagua mahala hapa pawe patakatifu, anasema hapa ni patakatifu. Ardhi hii hiyo ndio ardhi tayyib, itakuwa ni ardhi tayyib. Watin wazaitun, na hapa kwa mti wa mtini na mti wa zaituni. Mungu akiapia jambo, akileta kiapo katika sura, kinahitajia jawabu. Kama swali linatakiwa majibu. Watini wazaitun wa turi sinin, ameapia hapa mtini na mzaituni na turi sinin. Turi sinina ni pale palipo na ule mlima ambao Nabii Musa alikuwa mara kwa mara anakwenda kuzungumza na Mungu, mlima wa Sinai, nadhani uko Misri kama sikosei. Ukibahatika katika sehemu za kufanya utalii, nenda, utakwenda kuonyeshwa kwamba hapa ni mahala patakatifu. Ikhla'na alaika innaka bilwadi almuqaddas tuwa, vua viatu vyako ewe Musa, hapa ulipo ni maeneo matakatifu. Sehemu hii ulio sio sehemu ya mchezo. Watin wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin. Mungu anawaambia watu kwamba kama kuna miji duniani, lakini mji mtukufu ni huu unaowapia Maka. Laqad khalaqna al-insana fi ahsan takwim, wanadamu wote nimewaumba katika sura zao nzuri. Ni wewe tu ndiye utakayeamua ujichore tatuu. Mungu amekosea kukuumba wewe kwa sura hiyo, Unaamua kuongeza picha ya mjusi na kenge kwenye ziwa au kwenye na mkono au mgongoni. Yaani Mungu amefanya makosa kumuumba kenge kwa umbile yake, na wewe nayo kwa umbile lako ukaamua uchukue picha ya kenge upigwe tatuu kifuani au mkononi au mapajani au kichwani. Huyo ndio mwanadamu huyo anayeamua hivi alivyoumba Mungu sivyo. Analifanya jambo la Mungu la kuumba ni mchezo tu. Lakad khalaqna al-insana fi ahsani takwim. Hakuna mwanadamu ambaye anasema mimi sura yangu ni mbaya, hakuna. Wala nimemuoa mke wa sura mbaya, hakuna. Utakayeamua kumuoa ni kwa ridhaa yako, na hapana shaka hakuna hata mtu mmoja aliyejisifu asema da, mimi Mungu kaniumba vibaya, hakuna. Yafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hivi tulivyoumbwa wanadamu. Lakini si hivyo tu, kisha Mungu akasema walaqad karramna bani adama, sisi katika viumbe ambao tumewakirimu na kuwatukuza ni wanadamu. Wanajitia uwehu tu wanadamu kufanya mambo ambayo hayastahiki. Leo hii wanadamu wamefikia mahala kufanya madhambi hata ibilisi anakimbia. Wanadamu wamefikia mahala wanafanya madhambi, ibilisi pia hajayafanya. Ndiye huyu aliambiwa walakad karramna bani adam, ndiye huyu aliambiwa ni Mwenyezi Mungu lakad khalaqna al-insana fi ahsan takwim. Mambo mazuri aliyokuambia Mungu ndio haya. Imefikia mahala mwanadamu anatengeneza chombo, anatengeneza silaha ya kuweza kuua nusu nchi, alafu iweje? Nimeanza na kwamba tumche Mungu. Ukiwa unamcha Mungu utajua haki ya ubinadamu wako na haki ya binadamu wenzako. Utaheshimu, utajiheshimu wewe mwenyewe kwanza, kisha utawaheshimu wanadamu wenzako. Sasa Mungu aliyekuumba vizuri, wewe unakwenda kuchora tatuu ambayo ni haramu. Mambo mengine Waislamu sio yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu sana, waadhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun faqulna ya Rasul Allah kaannaha mau'izatun muwadda'in fausina faqala usikum bitaqwa Allah was-sam'a wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun wa fi riwaya 'abdun habashiyyun fa innahu man ya'ish minkum fasara ikhtilafan kathira alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'allu 'alayha bin nawajid. Hapa ni mahali shahid. Mtume siku moja masahaba aliwaambia tupe waadhi, tuusie. Akawahusia, asema waadhi ule hakuna hata sahaba mmoja ambaye hakutingishika nyoyo yake, kila mmoja alilia. Dharafat minha aluyun, kila mmoja alilia, masahaba wote waliokuwepo siku ile. Faqulna, tukamwambia ya Rasulullah, kaannaha mau'izatun muwaddi'in fausina, Kana kwamba haya ni mawaidha ya mwisho. Mtume unataka kuondoka nini? Tuachie wasia. Akamwambia na wahusieni kumcha Mungu, na mkiambiwa tiini tiini, sikilizeni sikilizeni. Mkiishi mtakuja kukuta mambo mengi sana. Sio nyinyi maswahaba, hao wenzenu wanaokuja watakuja kukuta mambo mengi sana, mabadiliko mengi sana. Watakutana na mambo si kawaida mtu kuyafanya, khariqul lilada. Alaikum bisunnati, shikamaneni na suna zangu, shikamaneni na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafa ar-rashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Mtume anatuachia dini, anatuambia kwamba tukitaka kuiga tumuigize Saidina Abubakar, tumwangalie Saidina Umar, tumwangalie Saidina Uthman, tumwangalie Saidina Ali. Hawa ndiyo kigezo tulichoachiwa ni Mtume, tuwafuate hawa. Sasa Abubakar alichora tatu, Umar alichora tatu, Uthmani alichora tatu, Ali amechora tatu. Unamuigiza nani wewe wakati Mtume kaacha wasia huo? Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin min ba'di, allu alaiha bin nawajid. Nikiondoka watu wa kufuata ni hawa makhalifa wangu wanne waongofu, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Ukitaka kulifanya jambo jiulize, mimi namfuata nani? Nimeachiwa nani mimi? Mtume amekufa, kaniachia nani? Nimfuate nani? Ni Abu Bakar, ni Umar, ni Uthman na Ali. Je, wamefanya hili ninalolifanya? Hawakulifanya. Umelipata wapi? Ibilisi tu. Ibilisi sasa hivi kafungwa jela, wewe unamfuata ibilisi gani? Wewe mwenyewe ni sehemu katika ibilisi. Kuna watu ibilisi anawaogopa, yaani akimuona yule anaondoka, ibilisi anageuza upande mwingine. Saidina Umar ilikuwa ibilisi anaogopa Saidina Umar, akimuona anaondoka. Sasa kuna watu Qur'ani inasema minal jinnati wan nasi, mashaitani. Kuna mashaitani watu na mashaitani wenyewe. Hawa maibilisi wenyewe wamefikia mahala wakiwaona watu katika ummati Muhammad wanawakimbia, asema huyu kafika mwisho. Tunafanya mambo hatujui tunamfuata mtume gani wala sahaba gani. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, allu alaiha bin nawajid. Mkitaka kuiga, kuigiza, kujifananisha, jifananisheni na maswahaba ambayo nasu ya hadithi inatuambia. Tena tukaze kweli kweli kwa kuwakazia maswahaba kwamba ndiyo kigezo chetu. Tumefika pabaya Waislamu, nyumba za Waislamu hazitazamiki. Waislamu tumefikia mahala wanawake wa Kiislamu, bali si wanawake wa Kiislamu, hata wanaume wa Kiislamu kuzikataa kanuni za Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri Busati leo Sheikh Uthmani atazungumzia ndoa na talaka.
Njoni msikilize namna gani watu wanavyoachana ovyo bila misingi ya Uislamu. Mtu anakuambia mimi akiniacha mwanamume huyu simkalii eda. Mabana, eda sio ya mwanamke, ni tangazo kutoka mbinguni kwamba ili tujue mwanamke huyu ameachika, ndani ya tumbo lake kumeachwa nini. Sasa unaposema sitokaa eda, unamkomoa nani? Lakini kuna watu wanasema sitaki kurithi Kiislamu, ni kafiri moja kwa moja. Kitendo cha kusema sitaki kurithi Kiislamu, twende mahakamani, tayari umekanusha amri ya Mungu. Na hili swali la mirathi au swala la mirathi, Mwenyezi Mungu ndiyo kateremsha aya akimwambia Mtume rithisha hivi, sio mapenzi yake. Kwenda katika Suratul Nisa, kawapanga wanaorithi wote, hajasema nendeni mkarithi mahakamani. Lakini kuna watu mpaka leo mwaka wa 20 kesi ya mirathi bado iko mahakamani, anashinda, watu wanamfanyia vurugu. Hizo mahakama hizo hizo wanazotaka, mtu kashinda hapewi hivyo hivyo. Ni kwa sababu gani? Uchamungu haupo na watu hawaigizi kuwaigiza hawa masahaba tulioambiwa, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin min ba'di allu alaiha bin nawajid. Ndugu zangu, turudini kwa Mungu. Ukitaka kuiga iga, muigize Mtume, alafu muagize Abu Bakar, jifananishe na Umar, jifananishe na Uthman, jifananishe na Ali. Kinyume chake leo hii ukijifananisha na Abu Bakar utaambiwa wewe ni mshamba. Maana utakuwa unavaa kanzu, unavaa kilemba, unavaa kofia, kama mwangalie alivyochelewa. Lakini kujifananisha na kafiri ambaye amenunua suruali mpya ina viraka, hilo sio tatizo. Nunua jinzi mpya 40,000 lakini huwezi kuswalia. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ukijifananisha na watu wasiokuhusu utakwenda kufuliwa nao. Mavazi ya maajabu Waislamu wacheni. Elekeeni kwa Mwenyezi Mungu na familia zenu. Tuelekee kwa Mwenyezi Mungu na familia zetu. Majumba wakati mwingine mpaka hayo ya mashehe pia hayatizamiki. Anaambiwa kabisa shekhe, ushekhe wako huko kwa msikitini. Sherehe za Kiislamu hazitofautiani na sherehe za makafiri. Tumetoka katika reli kabisa. Sasa Mungu akiapia kitu, hicho kitu kina maana makubwa sana. Watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani takwim thumma radadnahu asfala safilin, kisha tutamdhalilisha awe dhalili kuliko waliokuwa madhalili. Ukikataa amri za Mungu utadhalilika kama walivyodhalilika watu wengine. Na kweli tunaona watu wanavyodhalilika. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tutamdhalilisha awe chini ya walio chini, dhalili kweli kweli. Illa alladhina amanu, hawatodhalilika wale ambao wamejikita katika jambo la Mungu, wa amilu salihat, na wakatekeleza amri za Mungu kwa kutenda mambo mema. Nimesikia kwanza Wa amila lima ba'da almaut, kisha akatenda ambalo kesho mbele ya Mwenyezi Mungu litakwenda kumfaa. Mali na watoto vitabaki hapa hapa duniani, lakini pia inawezekana hao watoto wakakutie mahala pabaya siku ya Kiyama. Umejitahidi ukawafundisha upande mwingine, ukawa na watoto wa bunge, mamea, mawaziri, kitakachofuata ni wajukuu zako kuwa hivyo hivyo, lakini hawakumjua Mungu. Hata ungeabudu vipi utakwenda kuchomwa tu wewe. Unachomwa na uwaziri wako na ubunge wako na umea wako na ukubwa wako. Kwa sababu gani? Hukumjua Mungu. Watoto wanasema kama wewe unakwenda peponi, wana complain kwa Mungu. Unampelekaje peponi wakati huu sisi hakutufundisha mambo ya Mungu? Kuna watoto baba zao wamepeleka Ulaya, wamechukua na uraia kule kule, wanaambiwa baba yako kafa huko kule kuja pia na una shida. Atakusaidia nini mtoto huyo? Kweli kakusaidia dunia tu. Wapo wengi tu wa design hiyo. Kajitahidi mali zote kazimaliza, mwenyewe yuko hapo, watoto wako Ulaya. Amekufa, anasubiriwa mtoto wake, anaanza kupata dhambi kabla hajazikwa. Sababu katika vitu ambavyo vinaambiwa vifanyiwe haraka ni mtu kufa na kuzikwa. Tuna watu tumewashuhudia, anangoja mtoto wake, ana siku ya tatu bado yuko ina jokofu, anaadhibiwa kwenye na barafu monchuari, alafu akangoja watu wa Mungu. Kwa sababu gani? Hawakumjua Mungu wao. Wamesoma shule za pesa, wakapata nafasi, wakapelekwa kwenda kusoma Ulaya. Hawa hawamjui mtume wala Mungu zaidi ya dunia yao tu. Na jamaa yangu nilisoma naye mahala fulani, nchi moja ya Asia pale, yeye akaona mambo si mazuri, akafanya fanya mpaka akabahatika akaenda Ulaya. Basi siku aliyoingia Ulaya ananiambia, nyinyi huko mliko hamjazaliwa, mko porini, mko matumboni mwa mama zenu. Asema watu wako huku. Muislamu anatamka hivyo. Na tangu ameenda kule mpaka hivi hajasujudi. Alafu unamuona kwamba mtu akienda Ulaya akauchinja. Lakad khalaqna al-insana fi ahsan takwim thumma radadnahu asfala safilin, kisha tutamdhalilisha huyo. Hakuna mjanja ila yule anayemsujudia Mungu wake. Uwe na mapesa, uwe unajua dunia nzima, lakini una mwaka, una miaka mitatu, minne, mitano, paji lako la uso halijagusa chini ya ardhi. Wewe si mjanja, wewe umepata hasara. Kad khalaqna al-insana fi ahsan takwim. Sisi tunaoswali ndugu zangu tuna enjoy kweli kweli. Adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, alfajiri, tuna enjoy kweli kweli. Malaika wanasema kwa nini Mungu usingetuumba kama wale wanadamu? Hakuna asiye swali alafu anaenjoy, ni muongo. Hata angekuwaje, hata angekuwa na nafasi gani, ni muongo. Tuendelee na kuswali, tuendelee kufuata amri za Mungu. Sisi ndio watukufu mbele ya Mungu, lakini asiye swali yoyote hana nafasi mbele ya Mungu. Sasa mtu kama hana nafasi mbele ya Mungu, anaenjoy nini? Anakufa kama punda tu. Kad khalaqna al-insana fi ahsani takwim, tumemuumba mwanadamu katika sura nzuri, lakini hataki. Thumma radadnahu asfala safilin, Kisha tutamdhalilisha. Ni moja ya kudhalilika kuto kuswali. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, waliosalimika na wanaoenjoy ndio hawa Mungu anaowaambia amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda mambo mema, wameswali, wamefunga, wametoa zaka, walikuwa na uwezo wa kuhiji wakaenda kuhiji. Wewe ubahatiki kwenda kuhiji, kwenda kuikutana na kuiangalia nyumba ambayo Mungu akasema hii ndiyo nyumba ya amani duniani, hapa ndiyo mahala pa amani duniani, na ukifa kule moja kwa moja peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tukahiji na sisi mwaka huu inshallah. Turuzuku mali, tusiokuwa na mali watoke wenye na mali zao wawasaidie wasiokuwa na mali wakahiji. Hakuna kuenjoy kama ufanye ibada. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda mambo mema. Falahum ajrun ghairu mamnun, hawa wana malipo yasiyokuwa na mwisho. Yaani ukifa tu thawabu, mshahara wako unaingia maisha, kama vile cheo cha waziri mkuu au rais. Hata wewe ukifa mshahara wako uko pale pale. Yaani hata ukiacha kazi mshahara wako pale pale. Lakini kama wewe huswali, wewe umepata hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghairu mamnun, walioamini na wakatenda mambo mema ndio wenye na amani. Fama yukadhibuka ba'du biddin, kilichokudanganya mpaka ukatae kwamba hakuna Mungu, sheria za Mungu ni kitu gani? Wewe kwa ujanja gani? Wewe una akili gani mpaka unamkataa Mungu? Fama yukadhibuka, Mungu anauliza, anashangaa. Fama yukadhibuka ba'du biddin, kilichokufanya mpaka ukatae amri za Mungu ni kitu gani? Wewe umezaliwa huna chochote, na hizo akili pia kakupa Mungu. Mbona kuna wenzako tangu anazaliwa akipata fahamu tu mwenda wazimu? Hebu jione wewe umempa nini Mungu kakuzaa au umezaliwa alafu una akili, lakini kuna wenzako barabarani chakula chake kiko jalalani, wakati mwingine anaomba 100 tu kila siku, ukikutana ukimpa 1000 achukui. Huyu ana ujinga gani? Wewe una ujanja gani? Fama yukadhibuka ba'du biddin, kitu gani kilichokufanya wewe ukatae amri za Mungu? Sema mimi nikarithi mahakamani, simkalie eda mwanamume huyu, Uislamu una sheria ngumu. Mungu apange kitu alafu ni kigumu. Fama yukadhibuka ba'du biddin, kitu gani kilichokuhadaa ukamkataa Mungu na sheria zake? Watu wakipelekwa motoni, wale malaika wa moto wanawauliza, alam yatikum nadhir, mbona mnakuja wengi motoni namna hii? Hamkukuwa na Qur'ani nyinyi? Qalu lam nakum minal musallin. Ananisaidia ustadhi wangu hapa, imamu wangu. Wakiingizwa motoni watu, kitu cha kwanza watakachokiulizwa, ma salakakum fi sakar, kitu gani kinachowafanya mpaka mpelekwe motoni kwa wingi namna hii? Qalu, watajibu wenyewe, lam nakum minal musallin, sisi ilikuwa hatuswali. Wenye na uwezo watasema walam naku nut'imu miskin, sisi ilikuwa hatuna habari na maskini. Wa kunna nahudu ma'al khaidin, tulikuwa tukiendelea katika mambo ya kipuuzi. Fama yukadhibuka ba'du biddin, kitu gani kilichowadanganya mpaka msifuate amri za Mungu? Alaysa Allahu biahkamil hakimin, hivyo hamkuambiwa kwamba Mungu ndiye anayehukumu na ndiye aliyepanga hukumu Mirathi iwe ni hivi, ndoa iwe ni hivi, zaka iwe kiwango chake ni hiki, lakini watu hawataki. Turudini kwa Mwenyezi Mungu. Iqtarabat as-saa wa inshaqqa al-qamar. Moja ya dalili ya kwamba kiyama kimefika, tangu anazaliwa Mtume tayari kiyama karibu. Sasa tangu amezaliwa Mtume mpaka ameishi mpaka amekufa, wakati wowote tunaweza tukaondoka. Tutakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu na hali ya hivi tunavyokwenda nayo? Ndugu zangu, tumuogope Mwenyezi Mungu, tuacheni ujana, maana vijana wamefikia mahala pabaya sana. Ukimwona kwa mavazi utajua huyu labda ni Mkristo, atajulikana siku ya kufa, kumbe alikuwa Muislamu, yule alikuwa Muislamu. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, ukijifananisha na makafiri utahesabiwa na makafiri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.